Hallelujah, praise God. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa Yesu, natumaini muko wazima, muko na afya mwili. Jina la Mungu lipewe sifa. Maana ni wengi tulianza nao huu mwaka, lakini hawajauona siku ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wengi tulilala jana, lakini ni wachache walioamka. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine wameamka wakiwa wagonjwa, wengine wameaga duniani, wengine wamepelekwa mochari asubuhi ya leo. Jina la Mungu liinuliwe. Sio kwamba wewe umebaki umemfurahisha Mwenyezi Mungu, na sio kwamba wale wameenda ama wameaga ama ni wagonjwa wamemkosea Mwenyezi Mungu zaidi yako. Bwana Yesu apewe sifa. Ni neema ya Mwenyezi Mungu na Mungu anafanya kulingana na mapenzi yake. Jina la Mungu liinuliwe. Nimeokoka asubuhi ya leo. Ninamshukuru Mungu jinsi nilivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Maana amenipa zawadi kubwa tena sana. Kuamka na kuzungumza sio kawaida. Hata kwenda choo sio kawaida. Hata kuoga na kutoka katika bafu sio kawaida. Hata kukula chakula ikapita sio kawaida. Nikijua kuna wengi wako hospitalini hawawezi kula na midomo yao. Ni lazima watumie mashini ama ni lazima waekwe pipe ili wakule. Bwana Yesu apewe sifa. Na pia kuenda choo nasemanga sio kawaida, maana ni wengi wanameza mafuta ili waende choo. Jina la Mungu liinuliwe. Ama ni wengi wanatumia dawa ili waende choo, lakini hata wewe kuenda choo hauwezi mshukuru Mwenyezi Mungu. Jina la Mungu liinuliwe. Ni wengi wanaendanga hata katika bafu, mtu anaoga anaanguka anavunjika. Bwana Yesu apewe sifa. Mwingine anaoga anaenda huko anatoka kama ameparalyze. Jina la Mungu liinuliwe. Lakini tunakosa kushukuru Mungu, tunaona ni kama kawaida. Yaani tunachukulia ni kama tabia, sio kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Ni neema ya Mwenyezi Mungu. Jina la Mungu liinuliwe. Kwa hivyo ukiwa na afya mwili, unakula, unakunywa, mshukuru Mwenyezi Mungu. Maana ni wengi wako na mali, ni wengi wako na fedha, lakini wanapitia mambo magumu. Jina la Mungu liinuliwe. Hadi wanauliza Mungu, ni kwa nini ulinipatia utajiri lakini ukaninyima afya mwili? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wewe shukuru Mungu jinsi ulivyo. Jina la Mungu liinuliwe. Tutasoma katika kitabu cha Genesis ama Mwanzo 28 mlango wa 15. Genesis 28 ni maandiko mnajua, mnazungumza kila wakati, lakini nasemanga maandiko ya Mungu hainanga expired. Hata urudie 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 mara ngapi, maandiko ya Mungu iko uhai, maandiko ya Mungu inaponya, maandiko ya Mungu inafanya kazi. Jina la Mungu litukuzwe. Ya, tutasoma hapa 15. Maandiko ya Mungu inasema kwamba na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakulinda tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapofanya hayo niliyekuambia. Haleluya! Sikia vile maandiko ya Mungu ni tamu. Sikia vile maandiko ya Mungu ina nguvu. Sijui kama mnasikia jinsi ninavyosikia. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anasema ya kwamba hatakuacha, hatapungukiwa nawe. Jina la Mungu liinuliwe. Hakuna siku atakuacha mpaka atimize ile agano mliagana na yeye. Jina la Mungu lipewe sifa. Sijui Mungu alikuambilia nini katika maisha yako. Ni lazima atakutimizia in the name of Jesus. Maadui wapende wasipopenda, ni lazima Mungu atakufikisha mpaka mahali yeye mwenyewe alisema. Kwa hivyo usiogope, usifaidike, usione ni kama Mungu amechelewa, usione ni kama Mungu asikii maombi, na usione ni kama Mungu alikuachilia. Raba kayanderebozaya. Mungu anatupenda na ndio maana anatukumbusha ya kwamba mimi sitakuacha, sitakupungukiwa na wewe. Enda, usiogope, nitakufikisha mpaka ile nchi nilikuambilia. Sijui ni nini Mungu alikuambilia. Mungu anasema ya kwamba asubuhi ya leo usiogope, usifaidike, ni lazima atakutimizia. Jina la Mungu liinuliwe. Haijalishi imekaa miaka mingapi, Mungu akisema Amesema. Bwana Yesu apewe sifa. Mkono wake sio mfupi. Bwana Yesu ainuliwe. Akisema atakubariki, atakubariki. Jina la Mungu liinuliwe. Akisema atakuinua, atakuinua. Watu wapende wasipopenda, hata wakikuhesabia masiku, hata wakuhesabie miaka, Mungu akisema amesema. Jina la Mungu liinuliwe. Ukibarikiwa na Mungu hakuna atakaye kulaani. Ukifunguliwa milango na Mungu ishie milele. Mungu wa Isaka, Mungu wa miungu zote, Mungu aliyeumba mbingu na nchi, hakuna atakaye kulaani. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui ni nini Mungu alikuambilia asubuhi ya leo, anakukumbusha chochote mliagana na yeye. Wewe usiogope, nenda fanya kazi ya Mungu, hubiri kazi ya Mungu, ombea viwete, ombea viwete, ombea vipofu, ombea wagonjwa, ombea ndoa za watu. Fanya kazi ya Mungu bila kupungukiwa na imani, bila kuchoka. Ni kwa sababu Mungu yuko na wewe. Haijalishi maadui wanakukimbisha kiasi gani, haijalishi wamekupatia siku ngapi, haijalishi wamekupatia miaka mingapi, Mungu lazima atakutimizia. Riba kiuriboko ya mayazanderebo. Mungu atakuwa pamoja na wewe hata uende wapi, lazima atakuwa pamoja na wewe. Ni kwa sababu Mungu akikuongoza hakuna mtu anaweza kuguza. Jina la Mungu liinuliwe. Hata upite mahali kuna giza, Mungu atakuwa amekumulikia. Reke mayazakaya nderebozaya. Hori hori Jehova. Heri kumtegemea huyu Mungu, heri kufuata njia za huyu Mungu. Ni kwa sababu bado anakumbuka, anakuambia atakubariki. Kile alikuambilia lazima atakupatia. Haijalishi ni miaka mingapi, haijalishi ni miezi mingapi, haijalishi umeomba hujafaulu, Mungu atakupatia. Mungu sio binadamu. Mungu sio kaka yako wala dada yako. Bwana Yesu apewe sifa. Chochote alisema lazima atatimiza. Mungu sio muongo. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anafanya kazi na anazidi kutimiza agano zake. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima atakufikisha ile nchi alisema. Lazima atakupatia zile vitu alikuambilia. Wewe ndio unajua ni agano gani Mungu alikuambilia. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Mungu liinuliwe. Usipungukiwe. Usichoke kutafuta uso wa Mungu. Usichoke kufanya vyema. Hata kama binadamu hawana shukurani, wewe usifanye ni kwa sababu ya mtu, usifanye ni kwa sababu ya binadamu, fanya ni kwa sababu ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hata wasema unapenda kuomba, wewe omba ni kwa sababu ya Mungu. Hata wakisema unapenda tu kuhubiri, wewe hubiri ni kwa sababu ya Mungu. Hata kama chochote watasema binadamu, don't fear. Usiogope vile watu wanasema, usiogope vile wachawi wamekupangia, usiogope vile maadui wanakesha wakikuombea vibaya, vile wanakulipa ubaya kwa ubaya. Don't fear, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe na lazima atakutimizia baraka zake. Alikwambia nitakupeleka ng'ambo, utaenda. Alikwambia nitakutumia kitu fulani, atakufanyia. Bwana Yesu apewe sifa. Chochote Mungu alisema atakufanyia, ni lazima atakutimizia. Maadui wapende wasipopenda, ni lazima atakutimizia. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Mungu liinuliwe. Kwa hivyo tusichoke kutafuta uso wa Mungu. Tusichoke kuomba. Tuombe bila kukoma. Tuombe bila kupungukiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Tusikate tamaa. Jina la Mungu liinuliwe. Tusikate tamaa kwa sababu tumeomba hatuoni. Kenye Mungu amekuambilia lazima atatenda in Jesus name. Kwa hivyo Mungu yuko pamoja nawe. Hakuna siku Mungu atakuacha. Hata wazazi wakuache, Mungu hatakuacha. Hata marafiki waende, Mungu hataenda. Bwana Yesu apewe sifa. Hata mapasta waende wakuache, marafiki, familia waende wakuache, Mungu hakuna siku atakuacha.
Mungu atakuwa pamoja na wewe step by step. Na hakuna kitu kizuri kama kuongozwa na Mungu. Hakuna kitu kizuri kama kukua na Mungu. Jehova Jire, Jehova Nisi, Raba Kayanderebozi Kimayanda. Mungu ni mwaminifu. Mawazo yake sio kama zetu. Bwana Yesu apewe sifa. Njia zake sio kama zetu. Vile tunavyofikiria maovu sivyo Mungu anafikiria. Bwana Yesu apewe sifa. Zile njia tunapitia hizo Mungu hapitii. Mawazo ya Mungu iko mbali kama mbingu na nchi. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Mungu liinuliwe. Kwa hivyo kwa ukijua Mungu yuko pamoja na wewe, hata wakuwekee sumu hautakufa, utaishi. Maana tulifanywa kichwa sio mkia. Sisi ni washindi in the name of Jesus. Jina la Mungu liinuliwe. Hata wakuendee kwa waganga hautakufa. Hata wajaribu kuharibu ndoa zako haitaisha. Hata wajaribu kuharibu watoto wako hakuna siku wataharibika. Ni kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe, na hakuna siku atapunguka. Gai Jehova, hakuna siku atapunguka. Jina la Mungu liinuliwe. Yaani nasikia kichwa yangu imechemka. Naona nakwambia neno la Mungu ni Mungu. Tunazungumza na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana nasikia jinsi, sijui nasikiaje. Jina la Mungu liinuliwe. Mungu hata kuacha. Hata binadamu wakuache, kanisa ikuache, watu wote wakuache, Mungu hakuna siku atakuacha. Jina la Mungu liinuliwe. Hakuna siku Mungu atakuacha hata dakika hata moja. Na kila kitu alikuambilia, hata ufikishe miaka mingapi, atakupatia. Mungu akisema, nani atakayemzuia? Mungu akikubariki, nani atakayemzuia? Mungu akifungua milango yote, nani atakayefunga? Nobody. Just imagine, Mungu aliumba. Aliumba kila kitu duniani. Kila kitu tunaona huku kimetoka kwa Mungu. Huku hakuna kitu ya shetani. Shetani ni mwizi. Kazi yake ni kukuja kuharibu. Bwana Yesu apewe sifa. Shetani hana kitu yake huku. Jina la Mungu liinuliwe. Mungu ndiye alituumba sisi wote, na tunapumua ni kwa sababu yake, tunaishi ni kwa sababu yake. Riba kaya zoko ya ndema ya zoya. Hey, ribo hende mayazaya. Mungu ni mwaminifu na Mungu ni mtakatifu. Kwa hivyo Mungu awabariki. Usikate tamaa. Usiogope chochote unataka kufanya, bora ni kitu inafurahisha Mwenyezi Mungu. Don't fear. Ni kwa sababu Mungu amekuongoza. Mungu yuko pamoja na wewe. Hakuna siku atakuacha. Hata uone wote wameenda umebaki peke yako. Heri kubaki na Mungu kuliko uondokewe na Mungu ubaki na watu wengi. Unajua kuna watu wako hivyo, hama mjui. Unakuta watu uko na watu wengi lakini hauna Mungu. Uko na follower wengi lakini hauna Mungu. Uko na comment mingi lakini hauna Mungu. Heri ukose hizo zote lakini ukuwe na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Usipendwe na binadamu na Mungu hakupendi. Usikuwe na binadamu lakini Mungu hayuko pamoja nawe. Wewe unaonanga tu hey watu unasema wah, napendwa. Unapendwa na binadamu lakini Mungu hayuko pamoja na wewe. Kwa hivyo ni heri kupendwa na Mungu. Ni heri Mungu akuongoze. Ni heri Mungu akuwe pamoja nawe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu hakuna mahali utaogopa. Yeye ni mshindi. Mungu hajawahi shindwa. Hakuna siku Mungu atashindwa. Bwana Yesu apewe sifa. Sina mengi ya kuambia, nimefikisha hapo na Mungu awabariki. Kwa hivyo usiogope. Mungu yuko pamoja nawe. Na kile alikuambilia lazima atatimiza. In the name of Jesus. Wapende wasipopenda. Jina la Mungu liinuliwe and God bless you.